Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, na leo ikiwa ni Novemba 7, karibu nikupitishe katika magazeti yaliyotufikia asubuhi hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika ushindi wa Trump kibano Afrika, huduma za maji da bado kizungumkuti, sababu nauli za boti Zanzibar kupanda. Ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Washtakiwa wapiga makofi kwa faini mahakamani. Gazeti la Mwananchi limeandika hivi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika benki ya ushirika ruksa mikoa yote, BOT ya ruhusu ifanye biashara ya benki. Taasisi mbili za fedha za badili majina, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Mwigulu ahimiza mradi wa Kinywe Mahenge, ukurasa wa 7. Trump arejea ikulu Marekani kwa kishindo, ukurasa wa pili wa 7. Mkulima auawa kwenye fumanizi, ukurasa wa 20, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika CCM yafichua mbinu za kufanya kampeni, Dr. Mpango ataja sifa za marehemu Tutuba, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Wachambuzi waeleza fursa ukuaji Kiswahili, uchumi wa buluu wa muibua profesa, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Uhamiaji yafunguka suala la utoaji visa, Trump ashinda uraisi kwa kishindo Marekani. Gazeti la Majira lenye limeandika mgogoro wa wakulima na wafugaji Lushoto, mgogoro wa wakulima wafugaji tishio Lushoto, bei ya rejareja kwa petroli dizeli da Tanga ya shuka, TARURA yataka mkandarasi aitwe awekwe kitimoto, CCM kutumia 4R za Rais Samia uchaguzi serikali za mitaa. Ilemela ya kusanya bilioni 3.7 robo ya kwanza, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Marekani yaisamee deni la Somalia zaidi ya dola bilioni 1. Airtel Tanzania yapata mkurugenzi mtendaji mpya. Mkutano mkuu wa TEF waanza da, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye limeandika Rais Samia amwaga mamilioni TARURA, Waziri Slaa kufungua mkutano wa TEF da, Trump atoa kauli ya kwanza kwa Wamarekani, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. CCM kutumia 4R za Rais Samia uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika serikali yaiongezea TARURA bajeti, Dedi michuzi Ifakara mji tumetenga milioni 900 za mkopo. Trump awashukuru wa Marekani kumrudisha Ikulu, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Rais Mwinyi awaalika wawekezaji kutoka China. Makala CCM kutumia 4R za Rais Samia uchaguzi serikali za mitaa. Gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora, ndilo ambalo nifikisha katika Uhondo magazetini asubuhi hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba.